Majina naitwa Yusuf Mohamed, ni mkazi wa Morogoro, Kionda Manispaa. Kwa kweli mfumo wa mashine za kielektroniki ni mzuri sana, unaisaidia mapato ya serikali, ila kwa mwananchi wa hali ya chini kidogo itamuumiza kutokana na ubebano na uwiano wa nauli, sababu kama mimi gari yangu nakatia Dar es Salaam Iringa 26,000, Morogoro Iringa shilingi 15,000, ni semi luxury. Sasa abiria huyu huyu anakuja kwa shilingi 10,000 anaenda Iringa, umeona? Na mimi natakiwa nimkatie mashine ya elektroniki, na hawezi kupanda kwenye gari bila mashine ya elektroniki, kwa sababu huko tunakokwendea mwezi wa pili ni kugumu. Kwa sasa hivi kidogo kuna afadhali kutokana na hali ya abiria ni wengi. Hata abiria ukimwambia 26,000, 25,000, abiria anatoa kwa sababu apate siti. Leo tunakokwenda huko ni kugumu zaidi. Umeona? Mwezi wa pili kwenda watatu, abiria anakuja na shilingi 10,000. Abiria huyo wa shilingi 10,000 mnagombania watu watatu, kila mmoja anamtaka huyo abiria. 10,000, 12,000 kazidisha. Je, utamtolea mashine ya elektroniki? Mimi nilichokuwa nashauri kwamba hizi mashine za elektroniki ziwapewe wadau wa matajiri ambao wenye gari zinazoanzia sehemu husika, sio kwa sisi ambao gari zetu zinapita. Umeelewa? Kwa mfano Dar es Salaam Iringa, Iringa Dar es Salaam, Morogoro Dar, umeona, na Dar Mbeya. Lakini kwa sisi ambao wenye vituo vya njiani inatuumiza sisi. Umeelewa? Gari imetoboka Dar es Salaam ina siti zaidi ya 30, abiria anakuja na shilingi 10,000, 12. Dodoma abiria anakuja na shilingi 8,000, 9,000. Huwezi kumwacha na huwezi kumtolea mashine ya elektroniki, utamfunga shilingi ngapi ya abiria? Utakatia shilingi 15,000 kwenye mashine ya elektroniki. Tajiri anakuambia nifungie 14,000. Sasa huyo abiria ameletwa na watu tunaowaita kwamba nini, watafutaji abiria. Anatakiwa mtu ampe shilingi 1,000. Wewe kama ajenti utabakiwa na kiasi gani? Ina maana ni sifuri.
Kwa majina naitwa Anita John. Kwa mfumo kama huu bado haujafikia wananchi, na nachojua kwamba huu mfumo lakini ukiwepo watu wengi watafaidika sana, kwa sababu utakuwa inawasaidia abiria kuondoa ule usumbufu wa kwenda kukata tiketi wanapokata tiketi kwa njia ya mtandao. Mimi nafikiri hiyo inaweza kuwa ni nzuri zaidi kwa wanaosafiri na ikawarahisishia kabisa. Ushauri wangu ni kwamba serikali iweze kusaidia wananchi na iweze kusambaza ujumbe huu na kuwafundisha zaidi ili wananchi waweze kufahamu huu mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo serikali iongeze nguvu sana ili wananchi waweze kujua hili na pia waweze kuelekeza ili wananchi waweze kujua zaidi.
Naitwa Samsoni Jonas, ni sarangi wa Msamvu stendi ya mabasi. Ni mfumo wa kielektroniki blaza, ni kweli umekuja unawasaidia abiria wengine, lakini wengine watu wasaidia sana kwa sababu ni abiria ni wa vijijini, wengine wanatoka vijijini. Hawaelewi akija hapa waanzie wapi watoke wapi. Na mfumo huu umefika hapa tu stendi. Haujafika maeneo mengi mbalimbali wakaelewa wakakaa kujua. Na hata sisi pia Sarange na sisi pia tunasema tunakubaliana nalo, lakini sasa siku wale abiria wa vijijini je, wataridhika kwa hilo swala ambalo wanasema kwamba mfumo wa kielektroniki kwamba uwepo? Umeona? Kwa hiyo mfumo huu hapa nasi kwamba kweli wengi utawasaidia, wengi utawakosti. Ushaelewa kiongozi? Kwa hiyo kama wengi utawasaidia, wengi utakosti. Sasa watafanya na wale kule wanaowasaidia wapate kuelewa. Umeona kiongozi wangu? Kwa hiyo itakuwa kwamba watumie mbinu kwanza mbadala. Kwanza wangeangalia, wangekaa wachunguze kwamba mfumo tunaoleta je, utawasaidia wote? Maana sio wote wanaokuja hapa wanajua mfumo wa kielektroniki. Kuna wengine hapa wanakuja mpaka aingie hapa, hawezi kujua kwamba niingeje stand, nifanyeje? Si ndio? Kwa lazima waelekezwe. Mwingine hawezi jua gari zinakalia wapi, gari zinaenda wapi, mwingine hawaelekezwe. Wengine anaweza akajua kwamba kusoma na kuandika, lakini ofisi wasijue gari zinapokwenda sehemu gani. Umeona? Kwa hiyo kuna sarangi wanaweza kuwapeleka kuwasaidia. Je, kwenye mfumo wa kielektroniki wengine vijijini umewafikia? Kwa nahitaji kiongozi mfumo huu hapa ufike kote. Hapo stendi umefika sawa. Kuna abiria waelewa na abiria washakata mfumo huu, washaujua toka wengine wako Dar. Je, wa vijijini nao kama Tuliani Madizini huko au ndani ndani Kisaki huko ndani ndani wanaelewa kwamba mfumo umefika? Kwa hiyo inabidi ukae wote waelewe mfumo ni mmoja kwamba bwana mfumo huu sasa hivi tunatumia electronic ndio unatakiwa ufanye hivi na hivi. Lakini wameleta mfumo huu bila changamoto yote, bila kumwambia mtu yote, bila kuwataarifu hata Watanzania wananchi, wakawa wakijua kwenye maredio, wakawa wanasikiliza mfumo unaanzia hivi hivi hivi, unaingilia hivi na unatokea hivi. Kwa hiyo ndio chanzo cha kufanya mpaka abiria wengi kweli mfumo huu wanaupata na wengine hata upata na wengine wanaumia. Umeona? Na mfumo unapoona mimi hapo kwa sasa hivi sio mzuri kwanza kidogo. Kwa sababu Kuna sisi ni Sarange, kuna abiria wengine unakuta abiria anakuja hapa wao kwenye mfumo wa elektroniki, wanapokuja hapa na abiria wao, mwingine anakuambia bwana, mimi sina nauli hiyo, alafu na wewe mwenyewe unataka ukate kwenye mashine ya electronic, bosi wako auone. Sasa mwingine anasaidiwa, anaweza kaenda hata kwa 2000 au wapi shilingi ngapi, yani nauli yote anasaidiwa, lakini sio kwa mfumo huu. Kwa mfumo huu ukishafika ofisini, hata kama wewe hali ya chini ni mnyonge, lazima ufanye nini basi, ubane pale pale tu.